Moja ya wamiliki wa klabu ya Simba ambao wana share katika klabu hiyo, namzungumzia Mo Dewji. Sasa ameibuka baada ya ukimya muda mrefu, hususan kuzungumzia kuhusiana na klabu ya Simba, hususan kwamba malengo na kuhakikisha kwamba klabu hiyo inafika katika ukubwa gani au inafikia ile malengo kwamba yale na kama anavyotarajiwa, hususan kubeba vikombe vya kutosha na mafanikio ya klabu kwa ujumla. Sasa baada ya klabu ya Simba kupoteza mchezo wao dhidi ya Mashujaa FC ya Kigoma, sasa tajiri huyo amezungumza au ameibuka na kusema kwamba baada ya klabu hiyo kuonekana msimu huu kuonekana kusuasua sana, basi ameingilia kati swala zima la kuhakikisha kwamba klabu hii msimu ujao inakuwa katika level ya kiushindani. Sasa ni kutokana na baadhi ya mapungufu katika klabu hiyo kuonekana unazidi kuongezeka, na kwamba baada ya kuonekana katika kikosi hicho kuna baadhi ya wachezaji ambao ni muhimu hawana mbadala endapo wakiumia au baada ya kucheza mechi mfululizo. Kwa mfano kama Zimbwe, sasa mara nyingi sana ameonekana performance yake, mtu ambaye anaweza kuziba ile nafasi yake au pengo lake kuonekana kama ni changamoto kutokana na namna uchezaji na namna anavyojituma, na kitu ambacho kinapelekea mchezaji huyo kucheza mechi nyingi zaidi kulinganisha na wachezaji wengine. Sasa ni kwamba Mo Dewji amedai ya kwamba hatahakikisha kwamba klabu ya Simba inakuwa na wachezaji wenye viwango, wenye quality ya kiushindani hususani katika sasa Mo Dewji amezungumza hayo baada ya uongozi wa klabu ya Simba kuweka kikao kizito hususan kikijumuisha baadhi ya watu au viongozi wa klabu ya Simba, na kwamba wanahakikisha wanafanya mabadiliko iwe haraka iwezekanavyo, kwa sababu klabu hiyo ni klabu ambayo miongoni mwa vilabu vikubwa barani Afrika. Kwa hiyo inavyokuwa inafanya vibaya haileti taswira au maono ya klabu pale inapohitaji kufikia mbali zaidi. Kwa hiyo inahitajika klabu hiyo kufanya mabadiliko haraka iwezekanavyo, na miongoni mwa vitu ambavyo vimegusiwa katika kikao hicho ambacho kimefanyika na ni kwamba kuna ajenda ambazo zilikuwa zikihusisha kwamba kuhakikisha kwamba msimu ujao kikosi huenda kuna wachezaji wengi sana watafyekwa katika kikosi hicho, na kuhakikisha kwamba wanaweka nguvu mpya ambayo ina uchu au ina njaa ya makombe. Kwa hiyo pia kitu kingine ambacho kimehusishwa ni kuhusiana na baadhi ya viongozi wenye majukumu mbalimbali katika klabu hiyo, ili kuhakikisha klabu inafika mbali, basi kutakuwa na mabadiliko makubwa sana, na baadhi ya viongozi huenda hawatahusishwa tena katika kikosi hicho kuhusiana kwamba kutohakikisha kwamba wanatimiza wajibu wao au majukumu yao, hususani tukianza katika swala zima la utafutaji wa wachezaji limeonekana ni tatizo karibia misimu miwili mitatu inaenda hivi. Klabu ya Simba imekuwa ikihangaika sana kupata wachezaji ambao wana quality ya kiushindani. Sasa ni kitu ambacho kidogo kimekuwa imeonekana ni ugonjwa katika klabu hiyo, na ndo maana Mo Dewji akaona ingilie kati kuhusisha kwamba kuhakikisha kwamba baadhi ya vitu visiwemo au visihusishwe kabisa, hususan baadhi ya viongozi wapunguzwe au baadhi ya viongozi wafanyiwe replacement, kuhakikisha kwamba wanaweka nguvu imara ambayo italeta mabadiliko ambayo yenye tija na kuhakikisha kwamba klabu.